Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule sasa Maswa, nenda kule YouTube kaandike Maswa Digital TV, subscribe, like, share, comment, lakini pia usisahau sana kusambaza upendo kwa washikaji wote ambao pengine unaona kabisa kwamba na wao wawe favorite kupata utamu huu ambao unaupata wewe kupitia Maswa Digital TV. Utamu mnaujua jamani. Ana umri miaka 33, urefu futi 5.5, taifa Afrika Kusini, nafasi winga wa kushoto, anatokea Marumo Gallants iliyoshuka daraja. Safari yake ya soka mwaka 2012 hadi mwaka 2013 alikuwa United FC ya Afrika Kusini. Mwaka 2013 2014 alikuwa ni Platinum Stars ya kule Nigeria. Mwaka 2015 2016 alikuwa Golden Arrows kwa mkopo. Mwaka 2015 2016 Platinum Stars mwisho wa mkopo. Mwaka 2016 2017 Orlando Pirates free transfer. Mwaka 2017 2018 Chippa United mkopo. Mwaka 2017 2018 ni Orlando Pirates mwisho wa mkopo. Mwaka 2018 2019 ni Highland Parks. Mwaka 2019 2020 no team, hakuwa na timu kabisa. Mwaka 2020 21 University of Pretoria FC ya pale pale kwao. Mwaka 2021 2023 alikuwa ni Marumo Gallants. Anaitwa Skundu Muhatras, usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans, ametambulishwa juzi. Skundu Muhatras Makundela. Jamani, kuna mwaka hakuwa na timu huyu. Timu ya Marumo Gallants imeshuka daraja. Amecheza msimu mmoja mmoja kwenye timu nyingi sana. Usajili mpya ndo jezi namba 6 ya Dar es Salaam Young Africans. Wekeni semeni ya kwenu kwa sekunde chache chache, na mimi nataka niseme kitu kuhusiana na huu usajili jamani.
Ni usajili mmoja mzuri kwa jinsi ambavyo mimi nilivyoiona kwenye mechi hizi mbili ambazo zicheza Yanga na Marumo Gallants. Mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anasumbua sana safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga alikuwa ni huyu Skudu, lakini anakuja kwenye klabu ya Yanga baada ya Marumo Gallants kuweza kushuka. Chimbuko lake ni kwamba ametoka kwenye academy ya Mamelodi Sundowns na akaweza kupanda akacheza timu ya wakubwa. Mchezaji kudumu kwenye ligi ya South Africa kwa msimu 13 sio jambo dogo, ni jambo moja kubwa sana. Lakini watu wengi wanahoji kwamba why ana umri wa miaka 33, kwa sababu wao waliamini kwamba jezi namba 6 Eza angekuja nani? Angekuja yule anaitwa Nzungu, ni yule ambaye yuko pale ASEC Mimosas. Lakini Yanga wamekuja tofauti kabisa, imekuwa surprise. Na performance, yani umri of course ni namba, kinachoangaliwa ni nini unachokizalisha baada ya kuwa na age kubwa. Nakumbuka hata kipindi kile Yanga wanaenda kumsajili Saido Ntibazonkiza. Mashabiki wa Simba walisema kwamba mbona mzee, lakini hao hao Simba na wakamchukua tena Saido Ntibazonkiza mpaka sasa hivi tunapozungumza na miaka 37 Ntibazonkiza, lakini kiwango anachokionyesha huwezi ukafikiria na kuweza kuzania kwamba huyu ana miaka 37, kwa sababu kiwango ambacho anachokionyesha ni kama mtu ambaye ana umri wa miaka 25. Na ndio maana sasa Yanga wameweza kushawishika kumsajili kwenye eneo hilo, kwamba kwa sababu uhitaji wa Yanga kwa sasa hivi, tukubaliane kwamba uhitaji wa Yanga sio kiungo. Uhitaji wa Yanga sasa hivi wanachohitaji ni winga 11 na nambari 7. Na ndio maana wao waliona kwamba kwa kuwa huyu jamaa ana uwezo wa kucheza nambari 11, 7 nambari 10, basi sisi uhitaji wetu kwa kuwa nambari 10 yupo, nambari 10 tayari wanaye nambari 10 ambaye ni nani? Ni Aziz Ki. Lakini pia nambari 10 pia unaweza kumpatia challenge Aziz Ki, unamweka nani? Skudu ambaye ana uwezo wa kucheza 7 na 11. Yanga ndo eneo ambalo wameweza kuiangalia, na kwa misimu ya hivi karibuni Yanga wamekuwa wana haso kwenye eneo la winga, na ndio maana kuja ukiangalia walimleta nani huyu Tuisila Kisinda, Ducapel Moloko, lakini bado hawajaonyesha kile ambacho kinachostahili kwa klabu ya Yanga.
Sawa, kuna Oya yao huyu MVP pale Ivory Coast. Kuna Pacome Zouzoua naye huyu msimu uliomalizika alikuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast na MVP wa klabu ya ASEC Mimosas, sasa akiwazidi Albam Kramo ambaye ni mchezaji wa Simba saizi, lakini pia Mohamed Zongwan ambaye ni mchezaji wa timu moja ya Masri sasa ashasajiliwa tayari.
Ni kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye alifunga mabao 7 na assist 4. Tuzo ya MVP ilimfanya akabidhiwe gari la kutembelea kupitia mfuko wa Frank KC. Pacome Zouzoua, unaweza kumuita hivyo, anaweza kuongeza nguvu kwenye nafasi ya Stephane Aziz Ki, yaani namba 10, inategemea na Gamondi ataamua nini, but this guy is brother and sister. Huyu mtu ni hatari, naweza nikasema hivyo. Usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Achana huyu ambaye amesajiliwa timu yake imeshuka daraja. Kuna huyu sasa jamaa. Nana Pacome Zouzoua Eliakim.
Zoa Zoa. Pacome. Not Pacome.
Namba 10. Pacome. Si hivyo hivyo utaelewa tu mjini Pacome, Pacome.
Pacome. Pacome.
Pacome.
Not Pacome, Pacome.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zoa Zoa.
Eliakim Aziz Ki anapatiwa challenge moja kwa moja. MVP huyu wa Ivory Coast. Unasemaje kwenye usajili wa Dar es Salaam Young Africans?
Unajua soka yetu la Tanzania kwa sasa hizi ilipofikia linahitaji tupate watu ambao tayari wameshatengeza profile yao kutokea kwenye klabu au taifa wanakotoka. Mtu kama Zoazoa kwenda kuwachezea wananchi ni wakati sahihi, kwa sababu anakwenda kwenye timu ambayo imeshajipambanua kwenye swala zima la soka. Lakini nje na kujipambanua anakwenda kwenye timu ambayo tayari ina mafanikio makubwa. Ye kwenda pale kuchezea Yanga, anakwenda kwa ajili ya kupata challenge na changamoto ambazo anazitegemea, kwa sababu kiasi cha kuwa MVP kule inatosha, kwa sababu kama timu unaweza kuwa MVP kutoka kwenye klabu yako, lakini pia timu yako unaifanikisha kupata ubingwa na kupata baadhi ya vikombe, huna kingine cha ziada kwenye klabu. Na ndivyo hivyo hivyo kimefanyika kwa Dar es Salaam Yanga Africa kwa za chini chini zinazosadikika kwamba Fiston Kalala Mayele anaondoka baada ya mafanikio makubwa. Hasa wanafanya nini? Ni kuleta mbadala wa watu wengine ambao wamefanya na wao changamoto na wamefanya makubwa kutoka kwenye vilabu vyao kuja Yanga kwa ajili ya kufanya makubwa. Kwa hiyo wanajaribu kufix yale maeneo ambayo wanahisi kwamba yalikuwa yana mapungufu msimu uliopita, tulete watu ambao ni sahihi. Kwa hiyo kumleta Zoazoa ambaye ni MVP nchini kwao kule, naamini anaweza akaja kuongezea kitu wananchi.